Hapa lazima nifungulie ofisini.
Wazi. Hilo genge liko wazi. Yaani
Ngoja shika mpangilio.
Kacha, pita hapa kacha, pita hapa.
Amechelewa, andika 2000 hapo. Amechelewa.
Sasa na haya.
Oya, toroli.
Wewe hata wema. Hata wema unaondoka kufanya kwako.
Kama kawa.
Jana tena kama kuongea hukumu huyu hapa.
Anazingua muda mwingine. Stori zake.
Akiwa kwenye benki.
Mwelekeze huyo.
Wewe tena utakuwa uko na haraka, kuchelewa.
Adamu Kingwande, nakubali baba, tuko pamoja. Wewe zoa vizuri, nitakukata vibao wewe. Nisikie wenyewe wewe. Nitakuzibua.
Ah, wewe cho. Cho bwana.
Wewe sitio nakataa wewe, nitakukata vibao wewe. Wewe paka wewe.
Wewe bajaji, ndio shike fagio. Sasa unafagilia sisi.
Kwa jina naitwa Alex Kapinga, mwenyekiti wa kikundi cha usafi stendi.
Kwani hapo wanauma mbu wangu.
Okay, mliwaza nini mpaka mkaamua kutengeneza kikundi cha usafi stendi? Labda mlifikiria kitu gani mkaamua kuorganize hicho kikundi?
Tuliamua tu kutokana jinsi sisi wenyewe tuliamua tu kwamba tuanzishe tu kikundi hapa kio kinafanya usafi, kwa sababu kama Jumapili ukichukulia halmashauri hawafanye usafi katika stendi. Kwa hivyo
Siku za Jumapili anakuwa wafanya usafi, mama mshikie wenyewe. Okay, sawa. Unavyosema wana stendi, una maana unajumlisha na watu gani? Kwa sababu tumezoea stendi kuna wapishi, yani watu wauza chakula, wakatisha tiketi, washauri wa abiria, kwa lugha nyingine unasema piga debe, na abiria wenyewe na madereva. Lakini wewe umesema watu wa stendi, unamaanisha ni nani nani na nani katika hao watu?
Wote kuanzia washauri wa abiria na wote wanaohusika wanaopata riziki katika stendi hii.
Wote wanaipata riziki katika stendi. Sawa, lakini sijaona madereva akifanya usafi, naona sema wote, lakini na madereva hatujaona akiwa wanafanya usafi. Hilo nalo limekaa vipi?
Hilo kuna changamoto fulani, lakini wapo baadhi wanao ambao wanajitokeza na kuna wengine ambao hawajitokezi katika.
Sawa, kikundi chako kina jumla watu wangapi mpaka sasa hivi?
Tunaweza kafikia kama 100.
Wanafika karibu 100. Utaratibu gani ambao mmejiwekea ili mfikie malengo yenu? Kwa mfano, kuna watu wengine wanakuwa na dharura, kwa wakati mwingine wametoka kufanya kazi usiku, wamechoka, wanachelewa kufika. Hiyo nayo imekaa vipi kwa upande wenu, kama mtu hajafanya usafi kwa hiyo siku ambayo mlikubaliana mtu afanye usafi?
Sisi kwa siku ambayo tunafanya usafi tunatoa 1000, kwa yule ambaye hajafika anatoa 2000.
Sawa. Na kwa upande mwingine tumeona na baadhi ya watu walemavu. Kwa mfano, kuna yule mlemavu mmoja nimemwona anafanya usafi, naye ni kama nani hapa stendi?
Yule ni Shushaini yule.
Shushaini. Naye yuko ndani ya stendi au nje ya stendi?
Yuko ndani ya stand.
Mlimshawishi vipi akaweza kufanya usafi?
Tulimwelekeza na akatuelewa.
Ulimwelekeza akawaelewa.
Ndio.
Asante. Umesema jina lako?
Alex Kapinga, mwenyekiti
Alex Kapinga. Nafasi yako kwenye kikundi? Kikundi chako kinaitwaje?
Stand FC.
Kwa majina naitwa Azizi Komba, katibu Stand FC Usafi. Nipo hapo kwa sababu ya kusimamia kwa jukumu lililopewa na wajumbe au wafanyakazi wa stendi.
Jukumu letu kubwa kusimamia usafi, amani na utulivu ndani ya stendi. Hii ilikuja baada ya kuona halmashauri wanatusaidia kufanya usafi, lakini kwa siku za Jumapili inakuwa wao kidogo hawafiki kazini. Sisi tukaona siku hiyo tuichukue kwa kuwaunga mkono ili kufanya hivi kwa kujitolea. Tukawa tumetafuta vifaa wenyewe, tunafanya usafi, lakini pia tumejiwekea utaratibu wa kwamba sisi kama sisi tunafanya hizi shughuli ni lazima siku mwenzetu linamkuta tatizo, likiwa tatizo tunamsaidia, au akiwa na shughuli ya furaha basi tunaungana naye kama tunavyoungana kufanya usafi mtu tukiwa tuko vizuri.
Sawa, tumeona watu wengi wamejitokeza wakifanya usafi. Pamoja na hilo sambamba, nimeona baadhi ya askari wawili nao ni wakubwa kwa nafasi zao nilizoziona. Hii imekaa vipi? Ni kwa nini nao walishiriki kufanya usafi kwa watu wa stendi?
Kwanza hii sisi kama stendi tunashukuru kwanza kuona hawa askari wanavyotuunga mkono katika hili. Baada ya kuleta hili wazo, kwanza tumshukuru Afande DTO ambaye ni kiongozi wa trafiki wilaya. Sio rahisi, lakini moyo wake tu ukamsukuma kuungana na sisi, na ametushauri mara zote, na wakati mwingine anatufanyia misaada mingine ya kutuunganisha kuwa pamoja. Hii naona anafanya ile, nafikiri ni polisi jamii, ile anaiweka vizuri kwetu sisi na amani inatawala kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo hili nafikiri linakaa vizuri kwa hiyo tulijaribu kuwashawishi kwa hiyo na kuwaomba kama viongozi.
Sawa, nashukuru. Tumezoea kuona watu wa stendi mara kwa mara kwa miaka hiyo ya nyuma, baadhi yao walikuwa ni vibaka, yani vibaka walikuwa wanajificha stendi, wakaonekana kwamba watu wa stendi ni vibaka. Hii imekaa vipi kwa sasa hivi baada ya kutengeneza umoja wenu?
Hiyo ndio moja ya kuanzisha kikundi hiki katika kudhibiti hivyo vitu. Na wale wabadhirifu wa stendi mara nyingi walikuwa wa kunyang'anya mabegi, wanapiga sijui wanaita ndole. Wale wote sasa hivi humu stendi wameondolewa. Na tukishirikiana na jeshi la polisi basi tunaona hapa taratibu zinaenda vizuri. Kwa yule ambaye anakiuka utaratibu basi tumejiwekea utaratibu wa kuwasiliana na kituo cha polisi hapo na kumchukulia hatua zinazostahili.
Sawa, lakini mahusiano yenu nyinyi watu wa stendi na polisi yamekuwa vipi kwa hapa katikati na mpaka yakafikia hatua mko nao pamoja? Nini ambacho kilisababisha nyinyi muwe pamoja sana na askari kama mmekuwa kama rafiki zenu? Ikiwa kwa mfano mmemwongelea DTO naye ameshika fagio, mkuu wa kituo cha stendi naye nimemwona akifanya usafi, ameshirikiana kwa moyo mkunjufu. Hii inatokana na nini? Ni kwa sababu labda ya ukaribu wenu wa nyinyi na yeye na wao, au ni nini ambacho kisababisha hivyo? Au labda tuseme kwamba mahusiano haya yamejengeka kwa namna ipi mpaka ikafikia hatua kama hii ya leo?
Hii mimi naona ni ile kwa sababu wao ni viongozi wanaosimamia amani na utulivu pamoja na kufanya shughuli zingine, lakini ni ile kutuambia ukae chini unakaa chini, simama unasimama. Hii imewavuta hata sisi tunapoanzisha jambo pale tunapoonekana kama tutaenda tofauti na wao, kutuelekeza hapa bwana, inatakiwa muwe hivi muwe hivi. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa ukaribu na ule usikivu wa kuwasikiliza kama viongozi. Hii naona inakaa vizuri, na ndio maana unakuta sio rahisi kwa huko nyuma ukamkuta DTO anashika fagio anafagia anaungana na sisi, ila kwa sasa anashawishika kwa sababu ili kila anachokisema kionekane kipo hivyo na yeye inatakiwa afanye, anatuunga mkono kwa neno. Tunamshukuru sana.
Kwa hiyo maana yake kwa lugha nyepesi kwamba mna mahusiano mazuri na polisi sasa hivi.
Mazuri na jeshi la polisi. Ni kweli.
Lakini pia inaonyesha wazi kwamba DTO wa sasa hivi ndio imekuwa chachu au imekuwa ni nafasi kubwa kuwa nao karibu polisi kwa sasa hivi. Hii ipoje?
Ni kweli.
Ni kweli.
Yaani kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwa sababu sio ni kukosa tu maamuzi, lakini kama ingekuwa ni mtu ambaye tunatakiwa tubaki naye wakati wote, yeye ndio litakiwa tubaki naye. Kiukweli kama inatokea anaondoka, litakuwa ni pigo kubwa sana kwa watu wa stendi pia.
Huyu DTO wa sasa hivi kwa majina unamfahamu?
DTO wa sasa hivi. Namfahamu kwa jina moja la Mwakatundu.
Mwakatundu.
Ya
Anaitwa Jelason Mwakatundu.
Jelson Mwakatundu. Huyu ni kiongozi mmoja mzuri sana, na tunaomba sana hata RTO akimuona popote alipo, tunaomba hadi kutuletea kiongozi kama huyu. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Yani anatusimamia vizuri, ni mtu ambaye ukimwambia tatizo analishughulikia, ali lile linalotakiwa kuchukua hatua analichukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo ni kiongozi mmoja kwa mfano wa kuiga katika wilaya yetu ya Tunduru. Tunashukuru sana. Yani tumepata kiongozi mmoja mzuri sana.
Mimi naitwa Mawazo Alifu Bashiri.
Mawazo Arifa Bushiri.
Ya,
Wewe ni mmoja miongoni mwa watu wafanyao usafi humu ndani. Nimekuona au tumekuona wakifanya usafi humu ndani. Lakini kwa upande mwingine labda ulishawishika vipi mpaka na wewe ukaamua kujiunga kufanya usafi humu ndani stendi?
nilishawishika kwa vile mimi ni mtu wa humu ndani.
nafanya kazi humu ndani.
Kazi yako ni ipi humu ndani?
Kazi yangu ni ufundi wa viatu.
Sawa, lakini tumeona kuwa ni mlemavu. Lakini watu wengine ni wazima na hawajataka kushiriki usafi. Wewe unazungumza vipi kuhusu hao waliokuwa wamekamilika viungo nao hawajafanya usafi?
Hilo kila mmoja na utaratibu wake.
Na nyumbani kwako ni wapi?
Nyumbani kwangu ni Kadewele.
Kwa hiyo unaweza kujihimu kutoka Kadewele mpaka kufika stendi na ukawahi kufanya usafi siku moja moja.
Siku moja moja.
Siku ambazo unakuwa umechelewa kuja kufanya usafi stendi, nini kinakukuta?
Kinanikuta napigwa faini.
Unapiga faini. Hii ni taratibu ambayo mmejiwekea au ni maamuzi yako wewe binafsi
Ni utaratibu.
ambao umejiwekea? Nawe tumekuona ukifanya usafi stendi, labda nafasi yako ni ipi humu stendi, nawe ukaja ukashika fagio na ukafanya usafi?
Ndio. Mimi ni mzee tu, mzee wa familia ya wilaya ya Tunduru na hasa vijana wote wa makundi mbalimbali wanaoishi Tunduru mjini hapa.
Kwa hiyo wewe ni mzee wao. Ina maana ulivyoona vijana au vijana walikupa wito uje ufanye usafi labda?
Mimi ni mzee wao. Hapana, jana nilipokuwa naongea na Inspekta Mwakatundu ndio alinijulisha kwamba kwa sasa hivi kuna utaratibu kila Jumapili hufanyika usafi ndani ya stendi ya Tunduru na nje ya stendi. Kwa ujumla, jumla ya majengo yote yaliyozungukwa na stendi huwa panafanyika usafi.
Sawa.
Kwa hiyo na mimi ilipofikia saa 12 nikalazimika nije nijiunge na vijana hao.
Sawa. Wewe umelipokea vipi wazo hilo la kufanya usafi siku za Jumapili?
Nimelipokea vizuri. Kwanza nimpongeze Inspekta Mwakatundu kwa kuunganisha jambo hili, kwa sababu jambo hili ni mara ya kwanza naliona linafanyika. Siku za nyuma mainspekta wengine waliyepita hawajawahi kubuni au kutengeneza utaratibu. Kwa hiyo la kwanza nampongeza Mwakatundu.
Sawa, unamzungumzia Inspekta Mwakatundu ambaye ni DTO wa Tunduru.
Ndio. Ndio.
Huyu ana mahusiano gani na watu wa stendi akiwa na nafasi yake ya polisi?
Mahusiano, kwa sababu stendi tafsiri yake ni kwamba ni mahali panapotoka mabasi yanayoenda mikoani na mabasi yanayokwenda vijijini au magari yanayokwenda vijijini.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya nafasi yake ya kusimamia juu ya swala hilo.
Sawa, ana mahusiano gani na jamii ya watu wa stendi? Anaishi nao vipi hao watu?
Ukisikia askari kwa ujumla ni lazima awe na mahusiano na watu, kwa sababu kazi ya askari ni kuwasimamia wananchi kwa usalama na kwa matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ni mahusiano makubwa.
Yuko karibu na raia ama yuko mbali na raia?
Kwa ujumla niseme tu kwamba miongoni mwa mainspekta waliyepita hapa wakawa karibu na raia, basi Mwakatundu anaongoza kwa sababu ni mmoja katika watu ambao wanafanya vitu ambavyo hata mimi nilikuwa sijaviona vinafanyika.
Boazi Vitusi Mbalale.
Boazi Mbalale, wewe nafasi yako ni ipi katika hii Stendi FC?
Mimi kama kaka mkuu au kushawishi na kusemea usafi katika maeneo yote ya stendi mundani na nje ya stendi.
Okay, sawa. Tumeona mmefanya usafi wote kwa pamoja na kwa upendo, lakini kuna kitu ambacho kimestaajabisha kidogo. Tumeona mpaka askari wameweza kushika fagio na kufanya usafi. Labda hii ilitokana na nini?
Hii kutokana na ushawishi wetu, nao ni wapenda maendeleo, wapenda usafi, yani kikundi cha hamasa cha mazingira. Kwa hiyo yote ambaye yupo huko uraiani anaruhusiwa kuja kujiunga na hiki chama, na unapokuja hapa unafanya usafi, unatoa shilingi 1000, hii 1000 inakaa katika mfuko wa chama. Lengo na madhumuni katika sisi wenyewe tunapata riziki humu ndani, au na mwingine atakayejiunga, siku akikuta matatizo yoyote, akiumwa, akifiwa, inatoka fungu akafanya shughuli zake, yani likamsaidie katika matatizo yake ambayo yatamkuta. Ndio lengo kubwa la hiki kikundi.
Okay, sawa. Ushawishi au wazo la kutaka kufanya usafi na kuunga Stendi FC ulitokana na wazo hili kwa nani? Yaani mara ya kwanza wazo lilitoka kwa nani?
Ili wazo tulikaa sisi wadau wa stendi tukiwa pamoja na DTO Bwana Mwakatundu, tukampa mwongozo na yeye akawa ndo chachu ya maendeleo na akawa ndo mshawishi mkubwa na kutukusanya, akaita kikao, akaambia tuchague uongozi, kuchagua uongozi, na ile zoezi likaanza wiki iliyopita. Kwa hiyo yeye kama mlezi, naye ndo mshawishi mkubwa DTO wetu huyu, naye ndo anasimamia hili swala lote toka tulipoanza.
Umemzungumza au umemtaja DTO Mwakatundu kuwa naye ni kishawishi wa hili kundi la wafanya usafi stendi au Stendi FC.
Labda yeye ana mahusiano gani na nyinyi watu wa stendi, labda kwa upande wake, kutokana na yeye ni polisi na siku zote tumezoea polisi huwa wanakuwaga na mahusiano tofauti na raia. Hasa watu wa stendi tumezoea stendi watu wengi wanakuwaga ni fujo sana, vibaka na vitu kama hivyo. Yeye anaishi vipi na watu wa stendi huyo Jelason Mwakatundu?
Huyu bwana kazi yake kubwa, kitengo chake ni mtu wa magari, na magari yote yanapatikana stendi. Kwa hiyo yeye eneo lake kubwa la kufanya kazi ni stendi. Na yeye ndo aliyefanya stendi iwe tulivu. Kumbe hii watu walifikiri labda sehemu ya uhuni, ili sehemu moja mzuri tu, sehemu ya kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo yeye akutupa elimu, bwana stendi kuna moja mbili tatu, mnataka muishi hivi na hivi na hivi ili sionekane wauni. Ni kweli toka mkuja hatujasikia mtu ambaye kuibiwa, ambaye kulalamika kwa swala lolote baada ya kutupa elimu. Kumbe haya mambo yanawezekana, ni elimu tu. Ila baadhi ya viongozi wengine hawashindwa kutoa elimu. Ila Mwakatundu ametoa elimu mzuri tu, akakaa sisi zaidi ya mara tatu. Hata sisi stendi imeelimika. Hata stendi zingine nazo wakipata kiongozi kama huyu, asio atoke tukae naye, ila wakimpata kiongozi kama huyu, aige mfano kama huyu, awaite vijana akae nao chini, hakuna ambaye haelewi. Ila sasa watu wanaelewa.
Sawa, kipolisi Mwakatundu ni DTO. Kimkoa, kiwilaya ndio bosi wa trafiki, lakini kimkoa kuna nafasi inaitwa RTO. Una ujumbe gani kwa RTO juu ya Mwakatundu ambaye ni DTO wa Tunduru?
Huyu atuachie sana, asitubadilishie. Tunaomba atuachie sana, abaki kwanza, bado tuna kazi naye. Bado tuna kazi naye. Sio ajue mtu ghafla ghafla tutajua tushushe mizigo kwenye gari. Wakipakia mabegi yake kumhamisha, sisi tutakuja kuyashusha. Bado tuna kazi naye, hajamaliza kazi.
Asante sana. Na ndugu mtazamaji wa Tunduru Online TV, bado tuko kwenye mwendelezo wa Stendi FC. Muda huu sasa tunazungumza naye hapa mbele ni afande, ni mkuu wa kituo cha stendi.
Cha stendi.
Atajitambulisha kwa majina pia kwa nafasi alionayo kiaskari.
Mimi naitwa Sergeant Christopher Hermas Mkuyu, ni mkuu wa kituo kidogo cha polisi cha basi stendi wilaya ya Tunduru.
Okay, sawa. Unaishi nao vipi watu wa stendi mpaka wakatokea kukupenda vile? Naona uko nao karibu sana, ni kwa sababu ya nini wanakupenda?
Wananipenda kwa sababu huwa nashirikiana nao katika kazi mbalimbali. Vilevile napenda kuwahamasisha wasiweze kufanya vitendo vya usumbufu kwa abiria, na wananisikiliza na wananielewa ninachowaelekeza.
Hapo zamani tulizoea kuona stendi watu wanafanya fujo sana, lakini miaka hii ya katikati fujo hazijatokea. Labda mlitumia njia gani mpaka kufikia hiyo nafasi iliyokuwepo sasa hivi ya utulivu stendi?
Njia tuliyoitumia ni kukaa nao vikao na kuwaelekeza kinachotakiwa kufanyika ndani ya stendi, na wamesikiliza maelekezo wanayopewa.
Okay, maana yake kwa lugha nyingine wewe pia ndio msimamizi wa usafi
Ndiyo, ni msimamizi wa usafi na nidhamu ya stendi.
stendi. Asante sana.
Ndiyo.
Asante Tunduru TV Online. Kwa majina naitwa Inspector Mwakatundu, ni mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Tunduru. Lakini naongea hapa kwa maana kama ni inchaji wa stendi, kwa maana kuna mkuu wa kituo cha stendi ambaye ni kama OCS kwa lugha nyingine anaitwa Sergeant Christopher, lakini mimi kama ndo inchaji wake, kwa maana hapa ndipo magari yanaanzia na mengine yanakuja hapa kwa ajili ya kubadilisha ruti. Ndio.
Okay. Tumeona mkiwa mnasimamia usafi na wale watu wa Stendi FC. Akiwepo mkuu wa kituo cha stendi na pamoja na wewe mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Tunduru. Tumeona mkishika fagio mkifanya usafi pamoja na wao. Hichi kitu kweli kuna muda mrefu au miaka mingi hatujaona kwa hapa Tunduru kikifanyika. Labda ni kitu gani kilikuvutia ukaamua kushika fagio na wewe ukafanya nao usafi wale Tunduru na nini Stendi FC?
Asante sana. Na nadhani amaiza kwa swali lako ni kama nilikuwa napita njia afu nikawaona vijana wanafanya usafi na mimi nikajiunga. Hii itakuwa sio kweli, lakini ni mmoja kati ya watu ambao nilitoa hiyo idea ya kwa maana ya kuunganisha hawa vijana wa humu ndani ya stendi, kwa maana kuna wale waelekezi wa abiria, afu vile vile tuna vijana ambao wanafanya shughuli za kuuza vyakula, vinywaji, biskuti, wanaozungusha vitu kwenye mabasi na nini. Sasa katika mazingira ya kudhibitiana nikaanzisha idea kwamba haiwezekani, yani vijana wakawa wanajifanyia tu shughuli zao kiholela, lazima kwanza watambuane. Kwa hiyo tulianza tukafanya kikao ambacho tulikifanya kwenye hili jengo ambalo wanapumzika abiria, kwa maana kwamba sasa tulivyofanya kikao kwa mara ya kwanza tukaanza kuwekeana nini mikakati na mipango kwamba kijana aliyopo ndani ya stendi nini atakiwa afanye na nini atakiwa akifanye. Kwa tulianzia hapo kwanza.
Kwa wiki la kwanza tukakaa kwa kutambuana, alafu lilivyofuata wiki iliyofuata la pili ni kwamba tukaweka sasa, tukaambia kwanza wafanye uchaguzi, wateuane wao wenyewe, yani kwamba kuwe na viongozi kutoka sehemu wale madogo wanaouza vyakula hizi chips na vitu vingine, kwa maana kule kulikuwa wakateua kama dada wako wawili, kuna dada Kathe, mama Kathe na mwenzie mmoja ambaye ndo atakuwa na monitor wale vijana wa kule jikoni. Lakini vile vile wakateuliwa wale waelekezi wa abiria ambao wenyewe mnaita wapiga debe, lakini sisi tunaita ni waelekezi wa abiria kwa sababu akifika mtu kazi yake ni kumuelekeza abiria. Kwa kawa wamewateua hapa, nadhani kwenye swala la hao waelekezi wa abiria kuna huyu Brother Azizi ambaye nadhani ni mwenyekiti, lakini kuna dogo mwingine anaitwa Saidi yuko maeneo ya kule, afu nadhani mwenyekiti wao ni huyu anaitwa kaka mmoja hivi anaitwa Doctor, ni mtu mzima kidogo, ambaye ndio mwenyekiti sasa wa stendi nzima. Sasa baada ya kufanya uteuzi ule pale, tukaweka sasa malengo mengine, kwa maana kwamba tusiishie hapa, maana tunaongelea ikawa ni wiki la pili, lakini wiki la tatu ikabidi tena tuitane, kwa maana ni kila Jumapili tukawa tunaonana. Hizo tukawa tunaonana jioni. Kwa walivyokuja sasa hiyo Jumapili iliyofuata ambayo ni ya tatu, mimi kama sasa ni mlezi sasa, ikabidi tutengeneze mpango mkakati kwamba nini kifanyike ndani ya stendi. Sasa katika ile mikakati ambayo tulikubaliana, kwanza kabisa sasa nianze kuambia sheria ndogo ndogo ambazo lazima wao wazifuate, kwa sababu kitu cha kwanza nilikuwa nataka nijue idadi yao wale waliopo kule jikoni na waelekezi wa abiria na baadhi ya wale ambao wanafanya shughuli zile ndogo ndogo, kwamba sasa hapa nishapata idadi yao, sasa jinsi ya kuwa monitor itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tukaanza sasa kutengeneza ile mikakati ambayo kama ni visheria vidogo vidogo. Kwa sababu kwanza tukaambia kwanza wale waelekezi wa abiria ni lazima wawe kwenye uniform. Kama ni kampuni ya Kisumapai tunataka tumjue huyo wa Kisumapai. Avae sare ambayo inaonyesha ni ya Kisumapai, ikiwa na tagi ameiza kitambulisho kile cha kuweka sehemu ya kwenye nani, yani kwamba huyu tujue kwamba yuko Kisumapai. Lakini vile vile tukaambia hawa waelekezi wa abiria ni lazima wawe wasafi. Unaona? Tukatengeneza tena kisheria kingine kwamba hao waelekezi wa abiria wanapoingia stendi ni kwamba atambue kabisa kwamba anapoingia stendi yuko kazini. Yaani kama mimi nilivyo askari kwamba sasa hivi nimeingia kazini. Kwa hiyo stendi ajue kabisa kwamba anapoingia humu kwamba anakuja kufanya kazi, haji kuzurura. Kwa hiyo sasa anapoingia humu ni kwamba haruhusiwi kunywa pombe muda wa yeye akiwa kazini. Kwa maana kwamba huko nyuma sasa ni kwamba walikuwa vijana kwa washajisahau kwamba mtu anafika sasa hivi ni saa 2, saa 3 ashaanza kunywa pombe. Kwa hiyo tukasema kwamba utakaye kamatwa unakunywa pombe muda wa kazi, ina maana tutakushtaki kwa sheria zetu ziko wazi sana kwamba unakunywa pombe muda wa kazi. Kwa hiyo tukaiweka hiyo sheria na kweli ikapitishwa, kwa sababu na viongozi walikuwa wapo ambao wanatusaidia kwa ajili ya kumsaidia OCS, kwa sababu wapo wengi. Kwa jinsi ya idadi ya polisi na huyu hapa kama nilivyosema OCS yuko mmoja, inakuwa ni ngumu sana jinsi ya kumonta. Kwa sababu tukawa tumewateua viongozi, kwa wao sasa na wenyewe wanampa ushirikiano sasa OCS kwamba sehemu fulani kuna mtu anakunywa, ambapo wao wenyewe wanamchukua na kumleta kituoni. Kwa watu wanaofanya OCS sasa ni kuchukua tu maamuzi na kumpeleka kituo kikubwa. Lakini vile vile tukaweka mpango mkakati kwamba stendi sio sehemu ya kwamba watu walioshindwa maisha huko mtaani waje hapa. Unaona, kwa sababu watu wakawa wanachukulia tu mtu ni teja huko au ameshashindwa tu maisha, hana shughuli za kufanya, kuja anakaa stendi hapa. Unaona, kwa tukaambia lazima atakayekuja stendi awe na shughuli maalum. Akifika hapa, je, amekuja kufanya nini? Anasafiri? Kama asafiri, haruhusiwi kukaa stendi. Stendi sio kama kijiwe cha kuja kupiga story.
Labda kwa sababu hiyo ya kuweka msimamo huo kwamba aje stendi mtu mwenye akili timamu, ndo uliweza kudhibiti yale matukio yalikuwa yanafululiza ya udokozi, yale ya vibaka, kwa sababu tulizoea miaka iliyopita kabla yako udokozi na abiria kulalamika, abiria walikuwa wanalalamika, yes, wananyang'anywa mizigo, wanaibiwa simu na nini na vitu kama hivyo.
Abiria kunyang'anywa mizigo. Ndio.
Ilikuwa ukija stendi mara nyingi unakuta moshi wa bangi na vitu kama hivyo. Ni imekuwa tofauti na kipindi hichi, kama walivyosema wajumbe waliotangulia kwamba iko tofauti na sasa hivi stendi muda mrefu sana, na tumeshuhudia kwamba watu hawajalalamika na abiria hawajalalamika kuibiwa nobe simu kama ilivyokuwa zamani, wala begi au mizigo yao. Labda kwa utaratibu huo uliokawawekea wa kwamba mtu aje aliyokuwa kwamba ana akili timamu, sio teja au sio mlevi, hiyo ndio imesaidia, au kuna njia nyingine labda ulitumia zaidi ya hiyo unaizungumza hapo sasa hivi?
Shughuli maalum. Yaani kiuhalisia ni kwamba sasa inaonekana sasa stendi ni sehemu ya ofisi. Ni kwamba baada ya kuintroduce hicho kitu kwamba watu waingie ambao wanatambulika. Kwa hiyo ni kwamba kuna baadhi ya yale mambo sasa, ina maana kwamba wale wahalifu wakaanza kujichuja. Na hapa ni kwamba watu wengi sana tumewakamata. Yaani utakuta tu ya asubuhi mfano mtu ametoka amelewa huko anaweza kaingia huko kuja kufanya fujo tu. Sasa kwa kushirikiana na wao wenyewe na OCS wa humu stendi, Tumeweza kuwadhibiti. Kwa wale vibaka wamejiengua, ni kwamba hapa hawezi kufika kibaka, kwa maana kwa lengo la kuja kufanyaje, kuja kuwavizia abiria. Lakini hapo hapo nataka niongezee kwamba tulikuwa na swala la kwamba hawa waelekezi wa abiria walikuwa wanatoka nje ya geti. Nadhani hata hicho kitu nadhani wao hawajakiona. Ni kwamba waelekezi wa abiria hawaruhusiwi kutoka nje ya geti zaidi ya kukaa ndani ya stendi.
Hiyo pia ni sheria uliyoweka.
Hiyo ni sheria na ndio mipango ambayo sasa baada ya wale kukubaliana yale kwamba sasa tukaanza kuambia kwamba nini tunakitaka sisi kifanyeje, kifanyike pasipo kuwabuguzi abiria. Kwa hiyo maana abiria atakuja, mwelekezi wa abiria atamuuliza unaelekea wapi? Masasi. Masasi sisi tuna kampuni ni Sumalaini, tuna Swaiba, Sui Kidibo. Yeye mwenyewe atachagua kwa ule muda anaingia gari gani. Lakini wakati huo abiria ameweza kama na mizigo mingi, ndipo yeye ataamua bwana mimi napanda Sumalaini. Yule kama alikuwa na mzigo, ina maana atampa yule mwelekezi wa abiria mzigo mwingine, lakini yule mzigo mwingine alionao ataendelea lakini kipindi cha nyuma ni kwamba ilikuwa ni vurugu. Kwa huyu atakamata, mwingine kama ana mtoto atachukua mtoto, mtoto ataenda Swaiba, afu begi linaenda Sumalaini, afu abiria mwenyewe anaweza kaingia basi lingine ambalo ni tofauti kati yao mawili. Kwa hiyo ni kwamba hicho kitu tumekikomesha, kwa maana kwamba anayefanya vitu kama hivi hapo anakamatwa, anakaa kituo hapa ndani. Kutoka hapa hatua zingine inafuata. Lakini kwa kuongezea tena hapo kwenye swala la nini, kwenye swala hilo la kuwadisturb abiria, ni kwamba tumefanikia, tuseme tumefika hata kwenye asilimia kama 70 au 80, kwa sababu hicho kitu hakipo. Lakini vile vile ni kwamba kulikuwa kuna shughuli watu wanafanya, au nilivyosema hao vijana wanauza chips walikuwa wanaingia ndani ya mabasi. Unaona? Kwa hiyo tumekomesha hilo kwamba wao wanasimama nje, mteja ndo atakayefanyaje, atakayemuita yule muuzaji. Lakini vile vile tulikuwa na waelekezi hao abiria walikuwa na tabia fulani anaifanya, anaweza kaingia ndani ya gari anavuta sigara. Hicho kitu sasa hivi hakipo. Ni kwamba tumetengeneza utaratibu kwa kuwashirikisha wao wenyewe. Yaani tumetengeneza kitu ambacho kimeleta ustaarabu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo huwezi ukaona vile vitendo ambavyo ni vya kihuni au la mtu ameacha tu begi kwamba begi sasa hivi alipo, hakuna. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ambayo yani polisi hatutumii zile nguvu nyingi sana, zaidi ya wao wenyewe ni kwamba wameweza kudhibitiana. Ndipo sasa likaja lile wazo ambalo tunaiongelea leo sasa la usafi hilo, ni kwamba wiki iliyopita tulifanya. Unaona? Sasa wakati tunaanza wiki iliyopita ni kwamba ndivyoanza kwamba sasa jamani tunafanyeje? Pamoja hapo kwamba sisi tuko tumeshikamana ni pamoja na kufanya usafi. Usafi wa aina gani? Tutaanzia stendi na kuzunguka maeneo ya stendi. Na nadhani kuna mtangazaji, kuna wazo nao ukao umetupa kwa kuwashirikisha wale ambao wana vibanda nje ya nini? Ya stendi. Lakini umeona tumeenda kufanya usafi kwenye eneo la Maguta, tumefanya usafi eneo la pikipiki, tumefanya usafi eneo la bajaji. Lakini ni kwamba nao wao tunatengeneza kwa sababu tumeanzia ndani ndio tunatoka nje. Kwa maana watu tutawaita na wenyewe tutakaa nao. Kama yeye hawezi kufanya usafi na maana atatoa hela usafi. Kama hawezi kutoa hela usafi, kuna kitu anaweza kufanya maiza, atatoa ndoo, atatoa fagio, atatoa wheelbarrow kwa ajili ya au la mifuko. Unaona, tuna changamoto ambazo zipo, lakini tulielekeza viongozi baada ya kuonana na Mheshimiwa Dasi akaambia wampelekee maandishi, yaani maandishi ambayo yanahitaji ni mahitaji. Nadhani kidogo kwa kuna yani kama kanani fulani hivi, lakini nadhani watakuwa ishakaa wataandika mahitaji yao. Lakini kingine ambacho nataka niongezee ni kwamba mimi kama mlezi sasa wa Stand FC sijihusishi na issue yoyote ambayo mfano kama leo umeona pale wanatoa zile fedha. Sisi kama polisi tumesimama kipande chetu kwa ajili ya kuwasimamia nidhamu na maadili ya stendi, lakini swala la michango na pesa na nini, wao wenyewe wameteuana, wana muhasibu wao. Sasa kwa nini walifanya hivyo? Walifanya kwamba wao kama jamii, kwa sababu lengo lao ni kwamba wakopesheke hawa vijana. Wanaungana kwamba ionyeshe jamii kwamba stendi sio sehemu ya kwamba watu wanakuja kujifunza kutukanana. Stendi watu wanaingia kwa ajili ya kutafuta mikate na kuendesha familia zao. Kwa maana akatengeneza utaratibu. Mmoja wao amefiwa baba na mama, amefiwa na mwanae, amefiwa na mkewe, au anaolewa, anaoa. Kwa maana kwamba hicho wanachokifanya kitatumika kama sehemu ya kumsupport mwenzao. Kwa nadhani wanaenda vizuri sana.
Nashukuru. Sawa, lakini tumeona baadhi ya wajumbe wakati tunafanya nao mahojiano wa Stand FC wakisema kwamba DTO Gerson Mwakatundu ambaye ni wewe hapa mbele yetu, ikitokea yani maana kwamba ikitokea unahamishwa Tunduru, wao hawatokubali, maana yake kwamba wanakupenda. Labda uliweza kuwashawishi vipi jamii mpaka kakupokea hivi, aliyakuwa tunajua jamii nyingi inawaogopa sana polisi na inaona kama polisi ni maadui. Wewe uliweza kuwatengeneza vipi watu mpaka wakaja kuwa karibu sana na wewe na ukawa ni kipenzi cha watu wengi? Kwa sababu tumeona kila tunayemuoji lazima ataje jina lako, anakuzungumzia kwa uzuri, na wengine wamefika mbali sana wakimuomba hata RTO kwamba usihamishwe kwa wakati huu wa karibuni, maanake hudumu Tunduru. Labda uliwashawishi vipi watu mpaka wakaja wakakupenda kwa kiasi hichi chote?
Jinsi ya kuijibu hiyo ni ngumu kidogo, na furahi kusikia kwamba wao wenyewe wamesema hayo, lakini wasema mara nyingine ukipendwa sana amaiza kuna shida utekeleze zile sheria za kipolisi. Kiuhalisia mtangazaji siwezi kuliongea sana, nadhani lakini kwamba huwa mimi napenda sana kuishirikisha jamii. Nimejikita sana kwenye kuelimisha kwamba unaanza kwanza na elimu, kwa sababu sisi tumekuja kuongoza wao ili tusimame mbele yao. Mara nyingine kwamba ukitumia nguvu sana ni kwamba unamkimbiza yule unataka kumuongoza. Unaona, unatakiwa uongoze kwa maana kwamba lazima kwanza umuelimishe. Bwana, usifanye 1 2 3. Sawa, mfano tuna vijana hao tunazungumzia wa bodaboda. Tunajitahidi sana kupita kwenye vijiwe vya bodaboda kuwapa elimu. Vivyo tunatembea na notebook, bwana ulichokifanya umekosea, unachukua namba yake unamnoti. Anapokuja kurudia mara pili unakumbuka tarehe fulani nilikuonya nikakupa elimu, lakini unarudia lile kwa maana unafanya makusudi. Na wazibu na huwa nawakamata sana. Na anapomkamata naye anakosa majibu kwa sababu utakuta jamii yenyewe tayari inafanyeje? Inamkataa kwamba kwa hili hapa mwenzetu umetoka nje ya utaratibu. Kwa hiyo hicho ulichoongea ni kwamba nashukuru kama wao wameanza kuliona hilo, lakini ninachofurahia mimi hakuna kitu ninachokipata kwamba wala wanafanya ile michango inakuja kwangu, hapana. Sipati chochote. Ninachopata mimi nafarijika napoona kwamba naweza nikakusanya watu na wakaitikia ule mwitikio. Yaani ndio furaha yangu sana. Yaani nakuwa na amani mno, yani iliyopitiliza. Yaani naweza kukuta tu nimelala mpaka mwenyewe nasema Mungu nisaidie katika hili, kwa sababu unapoanzisha jambo hailikeri jamii. Tumekuja hapa ili kuwasaidia vijana, sio kwa kuwasaidia kwa kuwapa hela mfukoni. Unatoa wazo, lile wazo linafanyaje, linakubalika. Na ndo kama ulivyoona hapa kuna mlemavu umemwona pale ametoka Kadewele mchangani kule, amekuja kufanya usafi. Amefanya fanya akamwambia bana, mimi nimelazimika tu nikaomba lift nimekuja kufanya usafi. Kwa sababu ulichokianzisha afande sisi tunakisapoti, kwa sababu na nadhani wiki ijayo wana malengo ya kwenda hospitali. Unaona? Kwa ni idea ambayo ilianza kama tu ni idea ambayo ilikuwa ndogo sana, lakini kadri tunavyoenda inaanza sasa inatanuka, jamii inaanza kufanyaje? Inaanza kuelewa kwamba stendi sio kwamba waliopo pale ni vibaka. Na hata tunataka tuondoke nayo mawazo ya kwamba stendi ni watu waliochoka maisha, wavuta bangi, sio wale wanaokula madawa ambao hawana kazi. Tulikuwa na vitoto, kitoto kidogo tu kiko darasani na kimeacha shule kinaingia stendi kuja kuuza mayai. Tukasema hapana. Hata kama utaingia kwa utaratibu, vaa sare yako na tukutambue. Sio kwamba ushashindikana mtaa mwingine unakuja hapa, hapana. Wale nje ni kama na wenyewe ushawaona wanahitaji tufanye kama. Kwa hiyo naanza kutengeneza makundi, natoka hapo ndakuwa na kundi la bajaji. La bajaji nilikuwa tushafanya toka mwaka jana. Bajaji niliwaita waelekezi fulani walitoka Songea ambao ulikuwa ni umoja wa bajaji Songea, walikuwa wanaitwa Umbaso, umoja wa bajaji Songea. Niliwaita hapa mwenyekiti na katibu wake waje watoe elimu mpaka wale jamaa walifanikisha kuwa na zile bajaji. Tukawaita hapa kwa gharama zangu tu, nikawaambia wapande gari, wakala chakula hapa, wakakaa na uongozi hapa, wakaelekezana, lakini wao wakaanza na utaratibu wa leseni. Na ni kweli tukawa tumefanikiwa kwa sababu wa jamaa walikuwa kama 110 na kitu hivi. Watu kama 80 kitu walipata leseni. Lakini ukaja ukatokea mkanganyiko, wale ambao walikuja kutoa ile elimu ya leseni ni Waidi nani wanaitwa Waidi, ni walitoka Dodoma. Kwa kuna changamoto kidogo kwenye utoaji. Kwa hiyo likabaki kundi kama watu kama 10 na kitu. Unaona, ambao hawakupata zile leseni. Kwa hiyo na kwamba tulikuwa tunakwenda vizuri. Ambapo sasa hii nguvu sasa nataka nielekeze kwa hawa vijana wangu wa bodaboda. Unaona, watu wengi ni kwamba wameichukulia kama ni kada ya watu ambao wafanyaje, washajichokea, lakini ni kwamba hao wadogo wakipewa elimu ni kwamba hakuna shida yoyote. Na mradi sisi ambao tunawasimamia na kuongoza tusitengeneze mazingira ya kufanyaje ya kama kuwakataa vile.